Na habari inayogonga vichwa vya habari hapa Marekani ni kuhusu wabunge wa nchi hii wanaeleza kusikitishwa na kujiuzulu ghafla kwa waziri wa ulinzi Jim Mattis hapo jana. Katika ujumbe wa Twitter, Rais Donald Trump alitangaza kwamba Mattis anastaafu, lakini muda mfupi baadaye Mattis alitoa barua yake akieleza kwamba anajiuzulu kutokana na kutokukubaliana na rais juu ya uamuzi wa kujiondoa Syria na masuala mengine. Abdu Shakur Abuda na maelezo zaidi.
Baada ya kueleza mshangao wao kutokana na uamuzi wa Rais Trump kuondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria, wabunge wa vyama vyote viwili, Republican na Democrat, wanaeleza wasiwasi wao kutokana na habari za kujiuzulu ghafla kwa waziri wa ulinzi Mattis. Mkuu wa walio wachache katika baraza la wawakilishi Nancy Pelosi anasema amepigwa na butwaa na tangazo hilo.
Well, I'm shaken by the news because of the patriot that General Secretary Mattis is.
Nimeshtushwa na habari hizi kwa sababu ya uzalendo wa Mattis.
I think that everybody in the country should read his letter of resignation.
Ninadhani kila mtu hapa nchini anabidi kusoma barua yake ya kujiuzulu. Kwa hivyo kuna kitu kisicho sawa kabisa.
It's a letter of great patriotism, great respect for the president, but also a statement of his value.
Wanajeshi wetu walikuwa wanamtegemea sana Waziri Mattis na hivi sasa anaondoka. Hii ni hali mbaya kabisa kwa nchi yetu.
Barua yake ndefu kutangaza anajiuzulu, Mattis amesema kwamba alichukua uamuzi baada ya kutokubaliana na Rais Trump juu ya sera za kigeni, hasa uamuzi aliochukua siku ya Jumatano ya kuwaondoa wanajeshi wa Marekani kutoka Syria bila kushauriana na wakuu wa jeshi. Anasema amejaribu kumrai rais kubadili msimamo wake, lakini amekataa. Vilevile anasema anaamini rais wa Russia anajaribu kuhujumu NATO na kushambulia mataifa ya kidemokrasia ya Magharibi.
Исхода, откуда они приехали, очень возвращаются. Это повышение опасности для всех нас.
Msemaji wa White House Sarah Sanders akizungumza jana usiku juu ya kujiuzulu kwa Mattis amesema waziri huyo amekuwa na uhusiano mzuri na rais kwa miaka miwili, lakini kuna mara fulani hawakukubaliana juu ya masuala kadhaa. Hapo jana pia maafisa wa serikali wamesema kwamba Rais Trump anatafakari juu ya kuwaondosha wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan baada ya miaka 17 ya kujaribu kuleta utulivu katika taifa hilo linalokumbwa na vita. Waziri wa ulinzi atabaki madarakani hadi mwezi Februari pale Rais Trump atakapopata mtu atakayechukua nafasi yake.
Bear true faith That I take this obligation freely That I take this obligation freely.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Without any